Karibu msikilizaji wetu katika sala hii ya asubuhi, na leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya Kwaresma, yani ni Sexagesima, na tuna tafakari ujumbe wa Mungu kabla tujaingia kwenye maombi ya asubuhi, na ujumbe ambao unatuongoza ni msaada wa Mungu katika maisha ya kiroho, na masomo ambayo tutatafakari katika siku ya leo, siku ya Jumapili, ni kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 13, lakini kuna Zaburi ya 83, lakini kuna waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ule waraka wa pili sura ya 11 ile mstari wa 19 mpaka 33. Lakini kwenye Injili tutaangalia ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 15. Msaada wa Mungu katika maisha yetu ya kiroho. Kama ambavyo somo lenyewe au ujumbe wenyewe unavyosema, kila mtu katika maisha anahitaji msaada. Msaada inawezekana ukatoka kwa watu au wanadamu, lakini kuna msaada watu wengine wanategemea miungu, lakini wale ambao wanamwamini Mungu wanategemea msaada kutoka kwa Mungu. Ukiangalia ile Zaburi ya 46 ule mstari wa kwanza mpaka 11, Mfalme Daudi anaandika kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada na nguvu, lakini anasema ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Hapa tunajifunza kwamba Mungu ataonekana kwetu wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa dhiki. Lakini mstari wa 5 anasema Mungu yu kati yake autetemeshwa, Mungu atausaidia asubuhi na mchana. Wale ambao wanamtumaini Mungu hakika wanakuwa na hakikisho la ulinzi na utetezi wa Mungu kila wakati. Mfalme Daudi ni miongoni mwa watu ambao wameandika maandiko mengi kwenye Biblia, hususani kwenye Zaburi zote alizoandika 1 mpaka 150. Amezungumza maeneo mengi, anazungumza juu ya habari ya mazingira yake ya dhiki, tabu, mashaka, vita, mahangaiko, lakini pia amezungumza kukata tamaa, amezungumza kurudi nyuma, amezungumzwa kukatishwa tamaa, lakini amezungumza pia jinsi ambavyo Mungu aliweza kuingilia vita yake na Daudi akaona ushindi. Kwa mfano ukiangalia ile Zaburi ya 121, kuna mahali anasema Mfalme Daudi kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Lakini anajibu mwenyewe anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na yeye anasema usiache mguu wake usogezwe, yeye aulindaye akulindaye, naam hatasinzia wala hatalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Hapa anaonyesha kwamba Mungu anatulinda kila wakati, na anasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda uingiapo na Bwana atakulinda utokapo, tangu sasa na hata milele, atakulinda na mabaya yote. Unaona ulinzi wa Mungu ni sehemu ya msaada wake ambao anatupegea au anatufanyia kila wakati. Lakini Mfalme Daudi ni miongoni mwa watu ambao walipata ushindi mkubwa katika maisha yake, lakini tangu akiwa bado kijana tunaona Samueli wa kwanza ile sura ya 16 akichunga kondoo baba yake, anapigana na dubu, anapigana na simba. Ile sura ya 17 Samueli wa kwanza anapomwendea Goliati, anapokutana na Sauli, anamweleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa amempigania. Kwa hiyo msaada wake Daudi aliutegemea sana kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila wakati Daudi anapokuwa na wakati mgumu anarejea kwa Mungu. Na hata alipokuwa anaenda kupigana vita mbalimbali, Daudi alikuwa anamuuliza Mungu, niende nisiende Mungu? Kiangalia kwa mfano Samueli wa pili ile sura ya 9, ukiangalia Samueli wa pili ile sura ya 22, kuna mahali Daudi mwenyewe anakiri kabisa kwamba Mungu alinipigania dhidi ya majeshi mbalimbali na akashinda zile vita. Anasema maadui zangu waliposimama kinyume nami, Bwana alinitegemeza akanipigania na akashinda. Lakini tunaona Daudi hata anapomwendea Goliati anatumia jina la Bwana. Anasema, anamwambia Goliati, wewe unanijia kwa fimbo, unanijia kwa mikuki, unanijia kwa mikatale, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi unaotukania majeshi yake ya Israeli. Kwa hiyo Mungu kwake ilikuwa ni kila kitu. Na tunaona pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 9 mpaka 19, Mungu hapa anatufunulia kupitia maisha ya Adam na Hawa ambao walipoasi, Mungu aliwapelekea msaada kwa namna tofauti, aliwaweka katika mazingira ya kuendelea kuishi. Ule ulikuwa ni msaada wa kuendelea kuwafanya waendelee kuishi. Paulo mtume anapoandikiwa Korintho ile waraka wake wa pili ile sura ya 11 mpaka 19, 11, 19 mpaka 33, anaonyesha waziwazi mtume Paulo jinsi ambavyo tunaweza kuona faida ya msaada wa kumtegemea Mungu pale anazungumza kwamba alipata shida, alipata ghadhabu, alipata vita, alipata mahangaiko na aliumia, lakini anasema Mungu alimtegemeza. Kwa mfano ukiangalia mstari wa 31 mpaka 33 anasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mtukufu wa milele anajua kuwa sisemi uongo. Huko Damaski liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Damaski ili kunikamata, nami niliteremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Hapo tunaona Paulo anaona msaada wa Mungu ni kitu pekee ambacho alikipata wakati ule anapitia magumu kule Damaski. Lakini naposema msaada wa Mungu kwetu, tunaweza kurejea pia katika maisha ya kwetu ya kawaida ya imani, na imani inakuja kwa kusikia na kusikia ni kwa neno la Mungu. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17. Na kwa kusikia neno la Mungu, maanake lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Kuna maneno ambayo yanapandwa katika mazingira tofauti tofauti. Yesu mwenyewe anazungumza kwenye ile Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 15, kwamba kuna neno linaweza likapandwa kwenye njia, lakini lingine likapandwa kwenye miamba, lakini lingine likapandwa kwenye miba, lakini lingine likapandwa kwenye udongo mzuri. Lakini Yesu anaposema kwenye ule mstari wa 12 mpaka 15 ile Injili ya Luka mstari sura ya 8, anasema wale walio karibu na njia ndio wasikiao, kisha uja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale walio katika miamba ndio wale ambao wasikiao ulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, waamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba, na zile waliposikia na kuenenda kwao usongwa na shughuli za mali na anasa za maisha yao, wasiivisu lolote. Na zile za katika udongo mzuri ndio wale ambao wamenyofu na wema katika mioyo yao, na usikia neno na kulishika, na kisha uzaa matunda kwa uvumilivu. Hapa tunaona sasa jinsi ambavyo Mungu kupitia neno lake anatupelekea msaada. Ziko faida mbalimbali za kutegemea msaada wa Mungu, na saa tuone pia kwamba kupitia msaada wa Mungu, kwanza tunaona Mungu kwamba yeye ni chanzo cha neema na rehema na baraka zetu za kila siku. Lakini pia yeye anatujibu wakati wa dhiki, anatusaidia pia, na kupitia yeye hatutapungukiwa na kitu chochote. Angalia ile Zaburi ya 29, Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza mpaka 5. Lakini yeye ni ngao kwetu na kimbilio, na ni msaada uonekana tele wakati wa mateso. Angalia ile Zaburi ya 43, 46. Lakini Mungu pia ni chanzo cha amani yetu na furaha yetu. Lakini Mungu anatujalia kudumu katika imani. Lakini yeye ndiyo mponyaji wa miili na roho zetu wakati wa mateso. Zaburi ya 50 ule mstari wa 15. Mungu ndiye tumaini na ngao na kigao, pia na msaada, pia ni ulinzi, pia ni utetezi. Angalia Zaburi ya 9 mstari wa 9 mpaka 10. Lakini Mungu tukimlilia kamwe hatuachi, atatusikiliza, atatuwezesha na kutusaidia. Zaburi ya 22 ule mstari wa 24. Bwana pia hushika yale ambayo tuna muomba, sawa sana ambavyo tumeona Mfalme Daudi anasema katika Zaburi ya 37 mstari wa 28, 24 mpaka 30, 28, anasema hajaona mtu ambaye mwenye haki akihangaika, yeye pia na watoto wake. Mungu atakutegemeza ukiendelea kumtumaini. Lakini Mungu pia husikia majibu yetu pale tunapomwita. Angalia Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka 9, na anatusaidia wakati ule ambao tunamhitaji. Na Mungu huingilia kati mateso na vita yetu pale tunapomwita wakati wa mashaka. Angalia Zaburi ya 31 ule mstari wa 7. Lakini ingawa tunaweza kusongwasongwa na tabu na dhiki na mateso na kila aina hali, Lakini tukimkimbilia yeye Mungu anatusaidia. Wakorintho wa pili ile sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Basi tuingie kwenye maombi, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, e Mungu mtakatifu Baba, tukitumaini msaada wako katika kila maeneo ya maisha yetu. Yako mambo mengi ambayo yanapita kwetu, mengine tunayaweza, mengine hatuyawezi, lakini sisi Mungu tunakutegemea wewe kila wakati. Tunategemea nguvu zako, tunategemea neema yako, tunategemea faraja, tunategemea wokovu wako Mungu. Yako mambo mengi ambayo pengine tumekata tamaa, tumerudi nyuma, hatuwezi kusimama sisi wenyewe kwa jitihada zetu, kwa mikono yetu, kwa miguu yetu, hatuwezi kusimama kwa akili zetu, lakini Mungu tunaweza kusimama kwa pale tunapoweza kukutegemea wewe, na unaweza kutushindia mabaya yote. Tunaomba siku ya leo Mungu ukaonekane kwetu, ukatupiganie dhidi ya mabaya, ukatupiganie dhidi ya hatari zote, ukatupiganie dhidi ya nguvu za giza na roho za kuzimu na kila mishale inayorushwa na adui ili kuweza kutuzuia na kuturudisha nyuma. Mungu wa rehema na neema, tunaomba nguvu yako kwenye miili yetu, kwenye roho zetu, ukawe pamoja nasi, ukatutegemeze, ukatusaidie e Bwana, tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Mkono wako Mungu uwe ni msaada kwetu wakati wa mateso. Sisi hatuna wa kumkimbilia, sisi hatuna wa kumtegemea isipokuwa wewe e Bwana. Mungu, mkumbuke mtumishi wako huyu ambaye yuko kitandani, ni mgonjwa, yule ambaye anapita kwenye shida mbalimbali, anatamani kuona msaada wako na nguvu zako. Mponye, mfungue katika jina la Yesu Kristo. Mabaya sio sehemu ya maisha yake. Tunamwombea amani yako, tunamwombea nguvu yako, tunamwombea neema yako, tunamwombea e Bwana utisho wa Roho Mtakatifu juu yake e Bwana. Damu ya Yesu tunaiachilia kwake, damu ya Yesu tunaachilia kwa watoto wake, damu ya Yesu tunaachilia kwenye kila chochote anachokifanya, kwenye kazi za mikono yake. Mungu mkumbuke na ikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana, tukiendelea kuomba furaha na amani kwenye maisha yetu. Tunaomba e Bwana ukatufariji katika yote yote tunayoyafanya Mungu, tukayafanya kwa kichwa cha jina lako takatifu. Katika ibada zetu Mungu tukakuone wewe, ukaonekane kupitia Roho wako Mtakatifu, na ibada zikawe njema kabisa zenye utukufu wako, nasi tukakuabudu wewe katika roho na kweli. Jina lako likapate kuhimidiwa daima. Tunayakabidhi yote mikononi mwako kwa Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.